Moja kati ya ujumbe ambao umekuwa umewashangaza sana watu lakini pia umewafurahisha watu wengi ni ujumbe wa kwake Kajala ambao yeye aliweza kuandika kupitia Instagram yake wakati akiwa yuko na Harmonize, pia alikuwa hapo kwenye gari wanasikiliza ngoma ya Harmonize na mambo kama mengi, ma feeling kama yote. Sasa Kajala aliweza kuposti hiyo ngoma na baadhi ya picha, then akasema kwamba sasa hivi tungekuwa tumeshafika mbali sana, ila basi tu. So vitu hivi of course Kajala vimekuwa kama vile vinamrudia sana. Unajua, inawezekana pia Kajala alikuwa anatamani Harmonize asingezingua kipindi kile ili waweze kufika kule ambapo alikuwa anatamani kufika, lakini ndo mwisho wa siku Harmonize akaya ametokea yale wanasemaga shetani alimpitia na vitu kama hivyo. So Kajala sasa hivi anaenjoy na alikuwa anajibu baadhi ya comment za watu, anasema kwamba sasa hivi mahusiano yake ambayo yuko nao sasa hivi yamekuwa ni ya furaha sana, na inafikia kipindi mpaka huyu Rajabu anamfanya Kajala aonekane ni kitoto fulani cha 2000, lakini kumbe ni mshangazi na vitu kama hivi hapo. So aliweza kuongea kwenye moja kati ya zile interview zao ambazo wamekuwa akizifanya yeye pamoja na Aunty Ezekiel lakini pia na Irene Uwoya kwa kuulizana ulizana wao wenyewe maswali na vitu kama hivi hapo. So akasema kwamba sasa hivi najiona kama kitoto fulani cha 2000 kwa vile ambavyo navyodekezwa kwenye mapenzi na vitu kama hivi hapo. So anazidi kuenjoy kwenye mahusiano yake kwa sababu anaona kila kitu kwake kiko sawa. So japo kumekuwa kuna tetesi za kwamba masharti makubwa ya yeye na Harmonize sijui nini na nini. So lakini mwisho wa siku unasema mapenzi hayafichiki, na Harmonize mwenyewe pia ameshaweka hadharani kwamba mwaka huu 2026 atamuoa. Kwa hiyo tunaendelea kusubiri kuona yale ambayo yameahidiwa yatakuja kutokea au ni aje. So tuendelee kuwa hapa na mimi nitakuwa nakusogezea stories zote kuhusiana na mastaa wote na mambo yatakuwa yako fresh sana.